Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yes bana, tuko Dodoma na kama unavyojua Dodoma bana, NBC Marathon ilikuwa inafanyika hapa na moja kati ya wasanii ambao pia wamepata nafasi nzuri kwa ajili ya kuperform pale kwenye jukwaa la Bambalaga ni pamoja na msanii wetu, msanii wa taifa anaitwa Dogo Rema, yuko na Doto Magari ambaye pia ni msanii wake, lakini pia bana jana
Barabendi za hela, msio labda anachezea barabendi ukajua na uanzi si ulinzi hela hii. Samani, mwambie yuko na meneja.
ni manager sasa hivi.
Vipi bwana Roja? Wewe ni mwanahabari wa muda mrefu.
Sasa unajua ukiniambia hapo ukiniambia meneja, unajua huyu ni msanii wako, si ndio?
Protocol unazijua.
Wewe ni mmiliki wa msanii.
Mmiliki wa msanii.
Meneja ni mtu ambaye
Meneja na mmiliki wa msanii. Vitu vyote nafahamu mimi, kuhesabu pesa, kuhesabu nini. Wasome mkisikia neno la pesa mnashtuka moyo.
Dogo Rema vipi, shwari?
Kama kawa.
Uko poa?
Yaani mimi nipo poa, niko good yani.
Umechoka na show eh? Muda wote ukiamua kwenda kupiga show sasa hivi uko fresh.
Mimi naenda, mimi na nguvu.
Muda wote unakiwasha.
Mimi muda wowote.
Okay. Naona Doto bwana, mji umeitika sasa hivi msanii ana matunda yameanza kuja msanii.
Dodoma nzima. Dodoma nzima wanampenda, wanamfariji wana Dodoma, labda niseme hivyo. Ujue wasanii ni wengi wamekuja eh? Angalau wasanii wakubwa wametupromote, wametukubali, wametukaribisha kwenye stage. Sawa bwana, mdogo wangu Ozu kamkaribisha kwenye stage. Sijui umenielewa bwana. Kwa hiyo ni heshima kubwa. Akaja mjukuu wangu Zuchu kapiga, kamkubali. Kwa hiyo ni jambo la faraja. Kwanza mpaka Zuchu anasimama anapiga, anakuja huyo anapiga show, ni jambo kubwa. Kwanza tumeheshimishwa na Wasafi. Kwanza tuwashukuru Wasafi. Sio Wasafi, tumshukuru Diamondplatnumz mdogo wangu. Sawa bwana, kumpeleka huyu anapotaka. Kwa sababu usifanye mchezo kupewa show, ni show ya NBC Marathon lakini ya Diamond. Sio umenielewa bwana? Mmiliki wa hiyo show ni Diamond. Ukimwona paka Zuchu kaja Ozu, ujue ukimwona Zuchu kwanza ni Diamond. Kwa hiyo kama kaja Diamond pale, kwa hiyo ni heshima kubwa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kwanza nimshukuru sana mdogo wangu Diamond kwa kunifariji na kunipeleka mbele na kunisupport. Unajua alituma DM eh?
Hivi niliona ile ulipost.
Ina maana paka tajiri bilionea wa mziki.
Yeah.
Unajua tuongee yote tuendelee na kurudi nyuma eh? Hata hii sometimes tunamsemaga Diamond tunapewaga chochote tu. Hata wewe unaweza kuniambia shika laki mseme Diamond, nachukua siachi.
Hivi kumbe mnafanyaga hivyo eh?
Lakini Diamond ndo mkubwa na ndo mmiliki wa mziki na ndo mfalme wa mziki. Nadhani hata nyinyi wanahabari mnajua wasanii wote hawa tunaokuwa nao kwenye media, kwenye matamasha, wote wametokea kwa bingwa, kwa Diamond. Kwa sasa Diamond ndio yeye mwenye mziki wake. Kwa sababu hata hivi vipaji ambavyo wengine tunavisifia vyote vimetokea nyuma kwake. Kwa hiyo Diamond ni wa kumshukuru sana. Mkono wake ni mkubwa na akikushika yule tayari ushatoka kidunia. Nadhani hata hao mnaona watu Fudenki. Wana maendeleo, wana magari ya kifahari, wana majumba, wana makamera paka juu ya miti. Ni Diamond huyo. Na maana bila Diamond, tulia kwanza Roja.
Lakini na maswali yangu sema kitu.
Una shida ya kuondoka, una shida na nauli. Hapa tunamzungumzia Diamond na huyu. Kwa hiyo tulia.
Ndio hii ama malipo ya msanii.
Unauliza bwana, hao ndaka umbea zangu hizi.
Nikajua msanii umelipwa na mtabidi umfungulie account msanii lake ingie huko kwenye.
Akaunti yenyewe anayo, ni mkubwa huyu. Mpaka anajua kusema nitafute mwenzangu, ni mkubwa huyu.
Mtafute mwenzako.
Hebu acha tuendelee. Kwa hiyo hii show ni ya Diamond. Kwa hiyo tunamshukuru sana mdogo wangu Diamond. Sijui umenielewa? Na Wasafi nzima. Crew yote ya Wasafi, unajua maana ya crew? Sijui umenielewa eh? Na bado wanamtengeneza, wanamwangalia. Kuna wasanii wako miaka mingi hawajapanda kwenye show hizi kubwa za kibabe. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo ni nyota na Mwenyezi Mungu. Na bahati nzuri hatufeki maisha. Msanii wangu anakunywa chai ya rangi, msanii wangu anakula ukoko maharage, tofauti na watu Fudenke.
Lakini Doto, wakati tunafika hapa tumekuona unalalamika kwamba msanii amekula siku moja tu amekula kama 200,000.
Ngoja nikwambie, sijalalamika. Wale watu walioniletea bili. Kula ni lazima ale huyu, kwa sababu bado mdogo, anywi pombe huyu, avuti sigara, kwa lazima awe na pumzi. Ile bili ilinishtua moyo. Si unajua hata wewe unaweza ukanipiga.
Walikuletea shilingi ngapi?
Vitu vya kawaida, bili 600,000. Kwa hiyo tumelala leo siku ya pili.
Msanii mmoja tu.
Si msanii, na crew yangu wengi wapo. Kwa hiyo wote ilijumlishwa pale. Unajua nimekuja na magari yangu matatu. Kwa hiyo lazima nina crew na vijana. Unajua mimi maisha yangu ni ya kawaida. Kwa mtu mwingine angevimba, angewaonyesha wale vijana waliokuja nao, lakini naona ni maisha tu haya yapo kwa mtu yoyote. Time yoyote anatokea na anageuka.
Doto, wakati jana msanii anaingia kwenye kuperform, kuna namna anajibrandi sana mpaka anajifunika hivi, sema hivi hizi ni shule ya Doto Magari au ni msanii mwenyewe anajiongeza?
Ngoja nikwambie, msanii tu anajiongeza. Stari kashajua dunia inamwangalia.
Bwana bwana.
Kwa hiyo lazima hata wasanii wa Fudenke walivyokuwa wanaanza wanajifunika uso nini nini yote kuitafuta dunia.
Wewe ushangae hizo ukimwona msanii anafanya hivyo.
Najua si msanii anajidai analinga kwenye eneo lake.
Anavimba.
Analinga ni madoido. Si unajua? Kwa hiyo mwacheni. Vingi atavifanya tu mtaviona, si yeye kujifunika uso.
Kabisa.
Anaweza hata akasema hapo sitokezei. Show hiyo sipigi.
Wacha.
Ndo dunia Roja.
Msanii kweli?
Ah, hamna.
Tunaweza kukataa show sasa hivi ukipewa show ukachagua kwamba hii sitaki.
Au unachagua sasa hivi show?
Hayo maneno ya kimtandaoni.
Hamna, mi nafanya show yoyote bwana.
Show yote anafanya. Hata utwita unauza chai maharage, tutafanya show yako ya maharage.
Hivi kwanza wewe unajua kuna wasanii wengi sasa hivi mitandaoni wanalalamika, oh, msanii wa Doto Magari amekuja juzi kati tu na sisi tumeasa sio miaka 10 na nini hatujatoboa. Hivi kwako imekuwa rahisi sana.
Jamani, balabendi za hela msione hapa tunachezea kama tuna uanzi hela hizi.
Unajua katika maisha kila mtu ana nafasi yake. Kila mtu wewe unaweza ukaanza ukafanya hii ukafanya hii ili usipate nafasi.
Washamba nyie wasomi.
Ila ambaye hata alikuwa yani watu hawategemei ndo akafahamika zaidi, ndio kitu ambacho kinachotokea sasa.
Hivi wewe unasoma soma comment kwenye mitandao?
Sasa hizo msanii si ana.
Sio sana ila napitia pitia tu ila sio sana.
Roja. Comment ndo zinampa elimu.
Sawa, yani comment yangu ambayo pia nimekutana nayo kwenye mitandao, watu namna ambavyo wanakuataki kwenye mitandao, kutana yule msanii Dogo Rema hajui kuimba, zinakukata, zinakudisappoint kwa namna yoyote.
Hizo ndo zinamfurahisha.
Ngoja sasa nikwambie kitu. Unajua wao yani hapa wamezoea muziki wa ule wa kupiga kelele, hey, unaona ile yani watumia nguvu sana.
Sawa sawa.
Lakini mimi muziki wangu situmii nguvu. Unaona? Yaani muziki wangu ukiusikiliza unaweza ukakufikia kama yani kama nani Nigeria.
Nigeria, yeah.
Wao umeshaona Nigeria wanatumia nguvu ya kupayuka.
Ujue mimi huyu kanizidi, ujue kasoma huyu.
Hamna, hatumii nguvu, kwa wanatumia akili.
Meneja sijasoma, boss.
Na ndio maana mimi nimekuja na muziki wa tofauti, ndio maana imenipa nafasi ya kufahamika.
Kupenya kirahisi.
Maana wengi wanafanya kitu kile kile, kama yani wanaimba, yani wanakopi kwa wasanii wa hapa hapa, ndio maana hawapati nafasi kubwa. Kwa
Hapo hapo nikuongezee Dogo Rema. Niliwahi kusikia kwamba ili msanii uweze kupenetrate kirahisi inabidi uje na kitu chako peke yako. Estukiza ameongea hicho, Liza ameongea hicho, maproducer wote wakubwa. Wewe hilo umelifanikisha, hongera sana.
mimi nashukuru. Nashukuru sana ndo.
Sasa unaona mziki wake wa peke yake ndio maana watu wanaukubali. Yaani umeimbwa kihisia za mahusiano, lakini sio mahusiano sana. Yaani na dunia tumemshirikisha Mwenyezi Mungu. Yaani vitu vingi ni international naweza nikasema. Na hapo sijawahi kumwandikia, anaandika mwenyewe na sijatafuta kusema labda nikae sehemu nzuri sasa wiki nzima wewe anashinda studio, na maana tutatafutana hapa. Studio yenyewe napata kuombaomba, lazima niwe mkweli. Leo nimeenda studio hii, kesho nimeenda studio hii. Lakini ili mradi dunia itutambue, hatufeki maisha. Lakini kama tunampatia studio sasa kusema sasa hii msanii, chai anakunywa hapa, maziwa anakunywa hapa, mazoezi anafanyia hapa, nadhani tutatafutana.
Kuna baadhi ya wasanii ambao wanatoka mikononi mwa watu. Kwa mfano Doto amejitoa sana kwa asilimia kubwa, anaacha shughuli zake na nini, anahakikisha kwamba bana Dogo Rema anaenda front. At the end of the day wasanii nyinyi mkipata majina mnakuwa wakubwa, afu mwisho wa siku mnaanza kuwavimbia hadi watu ambao pia wamewasaidia. Doto unamwahidi nini hapo baadaye? Hivi mwisho wa siku sio kusema bana Doto mimi nilikuwa namlipa nipeleke mjini na nini.
Unajua katika maisha kila mtu ana moyo wake na kitu, kila mtu ana yani anafikiria yeye anachokiweza. Unaona?
Nyie wasomi, njaa inaniuma, endelea na interview, naangalia ugali wangu maharage kama tayari.
Mimi siwezi kusema eti nimkatee.
Unajua nimeagiza dagaa, si unajua mimi Mzalamu.
Sawa meneja.
Huyu namwamini sana. Ana kauli nzuri, anajielewa nini ajibu. Tofauti na Tufudenki. Kwa hiyo nadhani hapa mtafurahi bwana Roja, mtapata majibu mazuri sana.
Kabisa.
Mimi niko ndani nashughulikia mambo ya ugali maharage. Si unajua huyu hali sausage, sio hali nyama kuku. Ugali dagaa tunapikiwa Dodoma ndani. Dagaa wa shamba. Endelea naye Roja, mkacheki
Twende. Poa poa Doto.
Ha?
Nilikuwa nakuuliza kuhusiana na yani baadaye, unajua wasanii mkipataga majina afu mnaanza kusema oh, maana mimi Doto nilikuwa namlipa ili anipeleke mjini na nini. Hii unaizungumziaje kwanza?
Kwanza mimi sina cha kumlipa bro. Kwa hapo alipo yeye sasa mimi nitampa nini? Na mimi maisha yangu nilikotoka yani ni kitu ambacho cha yani siwezi hata kusema eti aipokee yangu, atakuwa tu kama yeye lazima itamgusa na sasa hata nikichukua hela dogo itanipa nini? Kwa hiyo mwenyewe amejitoa tu kunisupport mimi, ndio kama hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti nimshushie heshima au kumdharau baadaye. Hata kama ni Mungu atakuwa yani namkosea Mungu, maana yeye amenipokea kwa moyo wake safi. Unaona? Kwa mimi siwezi kuleta eti jeuri, labda yeye mwenyewe akitaka labda kama hivyo aelewane na watu, labda niende, yani mimi namwangalia yeye atakachosema yeye.
Unahisi kwa nini mashabiki wanakufurahia kwenye muziki wako? Kitu gani ambacho pia unahisi kwamba ni cha special kwako?
Yaani mimi kuja na kitu yani kipya. Unaona? Maana wamezoea kitu yani kimoja, kwa mimi nimekuja na kitu kingine ili tulete uchachu katika mziki, katika game.
Na moja kati ya kitu ambacho pia nimekutana nacho Chance, watu wanasema kwamba Dogo Rema ni msanii ambaye pia haimbi sana stejini, lakini ukiangalia anaanza kwanza na staili fulani zile za kudansi nini, unavunja sana kabla kuimba.
Ana energy kubwa sana jukwani.
Ngoja nikwambie.
Hiyo
Labda nikwambie hilo, nimjibie mimi. Huyu ana vitu vyote, Mungu kambariki. Anaimba na ana dance. Na ndio maana hata Chino inamuumiza sana hiyo.
Inamuumiza kumbe.
Ah, mjomba, hii international hivi unaona anavyo dance? Kuna mtu gani pale anomfikia kwa mdogo wangu Chino? Eh? Chino ndio maana anajilaumu kila kukicha.
Zile sarakasi zile.
Ah, mjomba, sasa zile sindano anazibaga Chino. Na kuna staili nyingi wakitoa Chino anaziba. Nimemwona juzi Chino kuna staili kafanya ile kama pop, kumbe ya huyu. Sema mimi siongeaji, namwambia tu Chino, wewe mdogo wangu, nitazidi kukufariji tu. Nakupa moyo. Lakini nimemwona jana Chino alifanya pop pop pop. Ni ya huyu. Ah, roja bwana.
Doto njoo kwanza, Doto, sikia kabla hujaondoka. Doto, sikia. Sasa hivi msanii analipwa shilingi ngapi kwenye show moja?
Tunaendelea milioni 10, hatulingi sisi. Hatumnyimi mtu haki yake. Milioni 10 akifika 7 na ndio hela zetu tunazoanza nazo. Maana Roja umeuliza kama kiushabiki. Hata tukipewa milioni ni riziki imekuja.
Mwanao anapiga simu.
Nimemwona. Kwa hiyo hata tukipewa yani chochote sisi tunachukua. Maana wengi ndio mnakitafutaga mshani. Jamani, hela yote sisi tunachukua ili mradi ifike kwenye mahitaji yetu tunayoyataka. Hatujafikia kushindana na mtu kusema mimi silipwi milioni, nalipwa milioni 50. Ah, hayo mambo ya Mwenyezi Mungu. Sio, umeelewa? Na umkute na huyo mtu alokupa promo na alokupa hiyo kazi ana roho gani? Sio, umeelewa eh? Kwa hivyo vitu vipo. Bado utasikia unapopata kae nishajua. Bado tupo, tumuombe Mwenyezi Mungu. Hiyo mabilioni mabilioni kama ya Tufudenke, tumuombe Mwenyezi Mungu Roja.
Na nasikia msanii sasa hivi anakaa apartment. Umempangia apartment.
Roja. Yaani ninapolala mimi nyumbani kwangu niko panga naye hapo hapo.
Ah, kumbe anaishi kwako.
Ah, Roja kila siku anaamka anachukua anaendesha basikeli mazoezi. Tofauti na Tufudenke gari liko nyuma eti unakimbia ndio nini? Magari yenyewe yako wazima. Eh?
Sasa Doto, msanii sasa hivi akaishaondoka, inabidi umpe gari naye sasa hivi ya kutembelea.
Ah, tusifeki maisha. Magari yako mengi. Huyu bado hajajua gari ndo anafundishwa. Kwa sababu hata tukisema tuongope eti tumemnunulia gari kwa timu yenyewe na magari itakuwa make sense. Jamii haitaki uongo, jamii inataka ukweli. Gari lake atakinunua utaliona. Kanunua kwa pesa zake za kupiga show. Sawa eh? Kwa hiyo tusifeki msanii, maana hata hili langu nikimwambia nimempa watu wataamini, lakini haitakiwi. Huyu binadamu anaweza akafa ghafla familia yake ikaja, haya gari la Rema liko wapi? Ukaniletea kizaazaa.
Hivi Doto, kwa mfano kama msanii akapata show labda Nigeria au Nairobi pale, nitakuwa twende pale Doto kwenye kusaini mikataba. Maana naona nasemaga shule hamna kidogo.
Roja, kwenye riziki utashindwa kujua hela yako bei gani? Mimi nitawaambia tu kuandika sijui, tuongee tu bei gani, nipeni hela zetu tumpe na mimi nipeni zangu. Ya kuandika andika ya nini Roja haya? Ndio baadaye inaleta ugomvi.
No, si mikataba, msanii anatakiwa alipo kiasi fulani, mkataba mnasainishana pale.
Sawa, pale wanasheria wapo. Sisi tuna hela ujue, mpaka sasa hivi hii ni hela. Yeye dhahabu na mimi dhahabu. Kwa hiyo mwanasheria sema jitokeze nikusaidieni. Ambia kumbe una akili. Haya wai upate nafuu hapa.
Hapo Doto, mpaka sasa hivi kuna watu wanasema ile DM ambayo ulitumia na Diamond ile ukuweza kuisoma. Hivi ni kweli? Zungumza nao.
Pale ameandika nini?
Jamani. Na nyie naona habari.
Maana hapo alisema isatambu, tambuka alisema.
Ilizungumzwa Isa mwenyewe akasema Doto mpaka sasa hizi hujui ulichokuandikia Diamond kweli?
Mdogo wangu Diamond anajua kabisa kama brother Doto hajui kusoma. Kwa hiyo aliniandikia. Unajua kwenye simu kuna Kiingereza na ukibonyeza hapo sio inakuja Kiswahili. Kwa hiyo vile vitu vyote vimo mule kwenye simu. Kwa hiyo baadaye nikabonyeza nikajua Diamond kaandika nini mdogo wangu. Na kwa voice sasa najua brother kidogo zero brain.
Ulimjibu kwa kumwandikia au ulimtumia voice note?
Kwa hiyo nikapiga ile voice ili ajue kweli nimeipata mahudhurio, nimeipokea na nimeamua sasa niye nimpe mahudhurio kabisa ya kusema sauti yangu.
Yeye msanii amesoma soma naye kidogo.
Ah, huyu kasoma Roja.
Umeishia form gani?
mambo ya elimu bwana tumeshaachana nayo, siwezi kuelezea sana bwana.
Da, unaona? Wewe una akili wewe. Sio kama watu fudenge tu. Mambo ya elimu tushaachana nayo.
Lakini una mpango wa kujiendeleza kielimu, si ndio?
Ah, Roja.
Nikipata nafasi naweza kujiendeleza nikipenda.
Haya, unaona kazi. Yaani anajua kujiongelea jamani. Kwa mwingine angesema nimesha form 4, sio mwalimu, sio familia ilikuwa haina hela jamani. Sasa hilo ina maana unahisani familia. Wameweza kukuzaa wewe uambie hawana hela. Kwa hiyo anajua kujieleza. Mambo ya elimu tuyaache. Sasa tuko kwenye mambo ya kutafuta capital. Lakini mtu fudenke nilisoma mpaka form 4, wazazi walikuwa hawana hela ya ada. Ah, sasa ya nini hayo? Hayo ni maelezo ya kawaida kama vile umeenda sehemu naomba maji ya kunywa. Kila mtu ana ada. Kinachotakiwa wewe tu usome asubuhi basi.
Dogo
Sawa, Dogo Rema, tuzungumzie EP yako ya Mtu Sie Nyau kwanza.
Okay.
Mapokezi yakoje, lakini pia wewe mwenyewe unaiona wapi hiyo EP yako?
Dada ugali dada. Jamani ugali unapoa mara, ugali dagaa unapoa jamani
Kwanza
Ngoja tuendelee naye alafu
wanahabari. Ngojeni jamani mida ya kula. Hebu twende, mida ya kula.
akale kwanza.
Pokea simu ya wasanii wakubwa. Roja, wewe ni msanii mkubwa unasaidia kwenye interview. Ndio maana unaitwa kwenye matukio makubwa.
La mwisho hilo hapo.
Ajibu hili kwanza alafu tumalizie EP yako.
Haya. Jamani tayari ugali
EP yangu wa Tanzania wameipokea kwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana yani kwa mashabiki yani kuenda kuishambulia EP yangu, pia waendelee kunisupport. Kwa hiyo mimi yani ni shukrani kubwa sana kwa Watanzania, wana roho nzuri, wana upendo, ndio maana wameamua kunisupport.
Hivi msanii gani ulitamani angekuwa kwenye EP yako?
Msanii yoyote tu ambaye
yoyote yule achana nao. Wengine wanavunja nazi IP yote.
Tumalizie na hili Doto, tumalizie na hili.
Dula Makabila aliniomba collab, kataa mdogo wangu. Dula Mwanga. Dulla Makabila Mwanga. Dula akitembea anachula mfukoni.
Utasikia oh Doto watu wanasema kwa msanii gani aombe collab?
Kwanza mshangaeni Dulla Makabila kanyoa kipara, kile kipara si yeye, ni masharti yale.
Tumalizie swali moja Doto. Tumalizie swali moja Doto.
Masharti.
Au
Watu pia walitamani kusikia take ya msanii wako kuhusiana na kile ambacho Diamond alimshauri na alikwambia. Yeye hatujamsikia alizungumza na alipokea vipi.
Yes.
jamani, tajiri kashaongea, mfalme wa mziki ataongea nini?
Msanii pia wewe
Yaani yeye msanii yeye ameichukuliaje?
Msanii ana faraja kubwa, ndio maana ana moyo hata kudensi.
ulilipokea msanii.
Tayari kasha, yani mahudhurio yake kashapokea mfalme wa mziki. Kwa hiyo tena hatuna jibu. Kwa hiyo hata nyie jibu mshalipata, huyu lazima aende mbele. Kama Diamond kamkubali. Kwa hiyo lazima aende mbele. Na ndio alomleta Dodoma. Nadhani mmeelewa, Wasafi ndio wametuleta Dodoma. Kwa hiyo huyu yuko chini ya Diamond. You know, thank you very much.
Aseme kitu.
Dogo Lema, hem tupe la mwisho, hem vunja kidogo, vunja kidogo.
Hilo hoteli inaitwa Zabino. Jamani.
Vunja kidogo.
Jamani.
Lema, vunja.
Mwacheni akale. Twende.
Dogo Lema.